Ya 60 kanuni ndogo ya 6B ya kanuni za kudumu za Bunge toleo la Februari 2023, naomba kuwasilisha maoni ya Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Nishati na Madini kuhusu azimio la Bunge kuhusu mapendekezo ya Tanzania kuridhia kujiunga na mkataba wa Wakala wa Kimataifa wa Nishati Jadidifu wa mwaka 2009, yaani IRENA. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya kupitia masharti ya mkataba wa Wakala wa Kimataifa wa Nishati Jadidifu ya mwaka 2009, kamati imejiridhisha kuwa masharti yake yanahitaji mkataba huu kujadiliwa na kuridhiwa na Bunge. Mheshimiwa Naibu Spika, lengo la mkataba huu ni kuanzisha wakala au taasisi ambayo itahusika na kuendeleza na kuhamasisha matumizi ya aina zote za nishati jadidifu katika nchi wanachama kwa kuzingatia vipaumbele vya taifa husika. Kupitia malengo haya kutakuwa na faida mbalimbali ikiwemo kukabiliana na uharibifu wa mazingira na mabadiliko ya tabia nchi. Mheshimiwa Naibu Spika, takwimu zinaonyesha kuwa tangu mkataba huu ulipoanza kutumika rasmi mwezi Julai 2010, kumekuwa na ongezeko la nchi zinazosaini na kuridhia kutoka nchi 85 mwaka 2011 hadi kufikia nchi 168 mwezi Oktoba mwaka 2023 na Umoja wa Ulaya kama inavyoonekana katika kielelezo namba 1. Mheshimiwa Naibu Spika, katika uchambuzi wa mkataba, kamati ilipenda kujiridhisha kuhusu baadhi ya masuala kwa lengo la kupata uelewa ili kuepuka au kukabiliana na changamoto zozote zinaweza kutokea baada ya kuridhia mkataba huu. Maelezo au masuala hayo ni kama ifuatavyo. A. Sababu zilizopelekea kuchelewa kuwasilishwa kwa mkataba wa wakala wa IRENA ili uridhiwe na Bunge. Mheshimiwa Naibu Spika, Tanzania ilisaini mkataba huu mwaka 2009 na sasa ni takriban miaka 14 imepita. Kamati ilipata wasiwasi kuhusu suala hili na hivyo kutaka kujiridhisha kuhusu sababu zilizochelewesha ama hasara au faida ya kuchelewa. Serikali ilieleza sababu mbalimbali ikiwemo ya kujipa muda wa kutosha kabla ya kuamua kuridhia mkataba huu. Kamati ilielezwa kuwa kwa muda huo wote serikali imekuwa ikishiriki kazi za IRENA ikiwemo kuhudhuria mikutano ya IRENA kama mwangalizi, yani observer, kwa mujibu wa ibara ya 7 ya mkataba huu. Na kupitia hili kamati imejiridhisha vya kutosha kuwa kuridhia mkataba huu kuna faida nyingi kiasi kwamba ni vigumu kuona kama kuna hasara yoyote. Kwa sababu hiyo, kamati ilikubaliana na majibu ya serikali. B. Nafasi ya matumizi ya vyanzo vya nishati zisizokuwa jadidifu ikiwemo makaa ya mawe, gesi na mafuta ikiwa nchi itaridhia mkataba huu. Mheshimiwa Naibu Spika, nchi yetu ina rasilimali nyingi ya makaa ya mawe, gesi asilia na fursa za mafuta. Kamati kwa kutambua hili ilipata wasiwasi kuhusu kuridhia mkataba huu ambao unaunda taasisi ambayo inahamasisha na kuendeleza matumizi ya nishati jadidifu peke yake. Hata hivyo, serikali ilieleza kuwa kuridhia mkataba huu haupelekei kuacha kutumika kwa nishati zingine au nyingine kwa kuwa hakuna ibara yoyote ya mkataba inayopinga au kuelezea matumizi ya nishati zisizo jadidifu. Hivyo, kuridhia kwa mkataba huu hakuathiri mipango na miradi ya makaa ya mawe, miradi ya gesi na miradi ya mafuta iliyopo nchini. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali ilielezea kamati kuwa mkataba huu unaanzisha taasisi pekee ambayo itatekeleza kazi zake kwa kuzingatia vipaumbele vya taifa husika. Hivyo basi, Hakuna adhabu zaidi ya zile zilizoainishwa kwenye mkataba huu. Pia serikali ilieleza kuwa mkataba huu ni wa hiari na nchi ina uwezo wa kujitoa pale ambapo itaona kuwa haja ya kufanya hivyo bila hata kutoa sababu ya kujitoa. Kwa sababu hiyo, kamati ilikubaliana na majibu ya serikali. Mheshimiwa Naibu Spika, uchambuzi wa maudhui ya mkataba kwa kuianisha na mwelekeo wa nchi katika suala la nishati jadidifu. Mheshimiwa Naibu Spika, kamati ilipata fursa ya kupitia mambo mbalimbali yanayoweka mtazamo wa nchi katika sekta ndogo ya nishati jadidifu kwa lengo la kupima ikiwa maudhui ya mkataba yanaendana na mtazamo wa nchi. Kwa ujumla, katika maelezo hayo yote, kamati imebaini kwamba yanaendana na mkataba huu na baadhi ya mambo hayo ni haya yafuatayo. La kwanza, ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020-2025. Kipengele namba 63A na kipengele kidogo cha M cha ilani hii ya Chama cha Mapinduzi vimeeleza lengo la kuongeza uzalishaji, uwezo na wa uzalishaji wa umeme kwa kutumia vyanzo mbalimbali vya nishati jadidifu, yani renewable energy, ikiwemo miradi ya umeme jua, joto ardhi na upepo hadi kufikia megawati 1100. Hata hivyo, kufikia mwezi Agosti mwaka 2023, umeme umezalishwa kwa nchi kupitia nishati jadidifu takriban megawati 585.1 sawa na asilimia 53.2 ya lengo. Kwa sababu hii, kunahitajika juhudi za makusudi ili kufikia lengo la kuwa na megawati 1100. Mbili, Sera ya Taifa ya Nishati ya mwaka 2015. Mheshimiwa Naibu Spika, kipengele cha 3 kidogo cha kwanza 3 cha Sera ya Taifa ya Nishati ya mwaka 2015 kinahamasisha matumizi ya nishati jadidifu ili kuchangia uzalishaji wa umeme hapa nchini. Tatu, mpango wa taifa wa maendeleo wa taifa, mpango wa maendeleo wa taifa, mpango wa tatu wa maendeleo wa taifa wa miaka 5. Mheshimiwa Naibu Spika, kipengele cha 5.4.6 cha mpango wa tatu wa maendeleo ya taifa wa miaka 5, yani 2021 2022 hadi 2026 kinasisitiza uimarishaji wa mifumo ya utunzaji wa mazingira na matumizi endelevu ya rasilimali asilia ikiwemo pamoja na kuhamasisha matumizi ya nishati jadidifu. Aidha, kipengele cha 5.4.11 kinaelezea kuboresha mazingira wezeshi ya uwezeshaji wa sekta binafsi kwa kuhamasisha na kuendeleza teknolojia ya miradi ya nishati jadidifu. Nne, malengo ya Wizara ya Nishati. Mheshimiwa Naibu Spika, uchambuzi wa kamati umeenda mbali zaidi na kuangalia malengo ya Wizara ya Nishati kwa mwaka wa fedha 2023/24. Katika mwaka huu wa fedha, Wizara ya Nishati imejiwekea malengo 8, ambapo lengo la pili ni la kuongeza mchango wa nishati jadidifu na mbadala katika matumizi mbalimbali ya nishati, ambapo zaidi ya kiasi cha shilingi trilioni 1.5 kimeidhinishwa kwa ajili ya utekelezaji wa miradi kama inavyoonekana katika taarifa ya kamati ukurasa wa 24 hadi 25. Tano, malengo ya maendeleo endelevu ya Umoja wa Mataifa. Mheshimiwa Naibu Spika, katika malengo endelevu ya Umoja wa Mataifa, lengo namba 7 linasisitiza nchi wanachama kuhakikisha kunakuwa na upatikanaji wa nishati ya kisasa na gharama nafuu inayotegemewa na endelevu kwa watu wote. Ili kufikia lengo hili, United Nations inayo mikakati mbalimbali ikiwemo kukuza ushirikiano wa kimataifa katika utafiti na teknolojia ya nishati safi ikiwemo nishati mbadala ifikapo mwaka 2030. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kuzingatia kuwa IRENA ni mojawapo ya taasisi za Umoja wa Mataifa, ni dhahiri kuwa kuna uwezekano mkubwa Wa Umoja wa Mataifa kuitumia taasisi hii katika kufanikisha malengo yake. Hivyo basi, ikiwa Tanzania imejiunga na taasisi hii, inajiweka katika nafasi nzuri ya kunufaika na malengo ya Umoja wa Mataifa katika sekta ya nishati jadidifu. Maoni ya kamati. Mheshimiwa Naibu Spika, kutokana na uchambuzi uliofanywa na kamati kwa kuzingatia matakwa ya ibara ya 63(3)(e)
Mheshimiwa, umebakiwa dakika 2.
ya Katiba ya mwaka 1977, kamati inakubaliana inatoa maoni yafuatayo. Uendelezaji wa matumizi ya nishati zisizojadidifu nchini. Mheshimiwa Naibu Spika, kamati inasisitiza serikali ihakikishe kuwa kuridhiwa kwa mkataba huu sio kifungo ambacho kitazuia matumizi ya nishati nyingine. B. Kuzalisha wataalamu wa kutosha. Wataalamu tulivyoona ni wachache, kwa hiyo serikali tumeishauri kwamba iweze kuunganisha baadhi ya vyuo vingine kama kile cha teknolojia kile cha Mbeya ili tuweze kuongeza wataalamu wa kutosha kuhusiana na swala la nishati jadidifu. Lakini vile vile serikali iweze kutumia sekta binafsi ili iweze kusaidia katika kuendeleza nishati jadidifu. Serikali vile vile iweze kuongeza bajeti ili iweze kukidhi miradi au kuhudumia miradi ile ambayo inaendeleza nishati jadidifu. Sekta binafsi imeshiriki, wadau mbalimbali tumepokea maoni. Kwa hiyo tunapenda kusema kwamba kamati hii imetambua juhudi za serikali katika kuendeleza nishati jadidifu ikiwa ni pamoja na kuwa katika kuendeleza nishati jadidifu ikiwa ni pamoja na kuwa katika mchakato wa kuandaa mkakati wa kuendeleza nishati jadidifu, na kamati inashauri wizara kuhakikisha inakamilisha mkakati huu kama ilivyopangwa na kuhakikisha inasimamia programu za nishati safi na safi ya kupikia na matumizi sahihi ya nishati. Hitimisho. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa mara nyingine napenda kuwashukuru waheshimiwa wajumbe wa kamati hii, lakini naomba majina yao yote yaingie kwenye ripoti. Napenda kushukuru sekretarieti yetu kwa kutusaidia katika kufanya kazi pamoja, lakini vile vile nichukue nafasi hii kuwashukuru wadau wote ambao wamewezesha kutuandalia na kushirikiana pamoja kuandaa maoni haya. Mheshimiwa Spika, Naibu Spika, nawashukuru pia watumishi ya ofisi ya Bunge wakiongozwa na Katibu wa Bunge. Uamuzi wa hoja. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa mamlaka ambayo Bunge limepewa kwa mujibu wa ibara namba 63(3)(e) ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 77, naomba sasa lijadili na kuridhia azimio la Bunge kuhusu mapendekezo ya Tanzania kuridhia kujiunga na mkataba wa Wakala wa Kimataifa wa Nishati Jadidifu wa mwaka 2009. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kuwasilisha na ninaunga mkono hoja hii kwa asilimia 100.